Jamani wewe kaka, maskini jamani kipofu. Pole, ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda kwa mzee Koba huko.
Kwa mzako wapi?
Huko niko wapi?
Umekula?
Ah, na sijala.
Sababu utakuwa naye hapo kumsaidia.
Sasa tuje kwa mna viazi.
Wala msijali dada zangu. Mimi hapa mwenyewe mzee natafuta mchumba hapa. Nilipata mchumba kidogo nisaidie.
Kubwa. Hivi hapo ulipo bado kujionea huruma uliokuwa nayo unataka mwanamke uoe kweli?
Unajua tena katika masaa kidogo haitaki nisaidie sio mbaya. Kidogo anisaidia.
Shoga yangu ila mzuri.
Ai wewe unapenda vibovu, wewe unampeleka wapi wewe?
Kwani si macho tu hayo.
Hey, nye. Kwani mmefanya nini?
Yaani tumemkuta hapa ataka kudondoka.
Tumkaba na kudondoka.
Kipofu mkaka watu haoni.
Unamfahamu anko?
Wewe Mluguru muda si wewe? Wewe umeanza ukipofu lini? Umeanza ukipofu wewe?
Anko, kwani unamjua?
Mimi dada zangu nina miaka 6 mwenzenu hapa sio nini mpaka sasa hivi. Miaka 6 inakwambia hivi.
Wewe kaka kuwa na huruma. Hivi hali uliokuwa nayo mwenyewe muone, huyu ni kipofu mlemavu wa macho haoni.
Wewe Mluguru muda si wewe? Hey. Wewe Mluguru, wewe umeanza lini upofu? Huyu muongo huyu. Si ungesema tu akupe hela kama wanataka wakupe hela, si ungesema?
Haki ya Mungu, yani mnyalu mimi sijawahi kuona. Hivi muona wapi Mungu atakaye hela kula? Yaani Mungu amesakachoka hapa kaomba wanawake kama aombe tena atakaye hela kula, atakaye hela kula. Mnyalu hii mitego ya watu wenzako tumetega hapa. Hii mbinu za kivita unazijua kweli wewe mnyalu?
Kwa kuwa unaona.
Yaani mnyalu wewe, yani mnyalu wewe kuongea mnyalu wewe kunifuatilia ngani?
Ngada.
Haya, bakini na kipofu wenu.
Nikujile choni kwa mnyalu, kinkujile choni. Kila siku ankibulia.
Huyo ndio kipofu huyu.
Kweli hili jiji la daa, mama.
Nilikwambia shoga yangu anakufaa huyo.
Yaani mpaka katika kudondoka kama tumemdaka kumbe linaona.